Huku naibu wa rais William Ruto akimtaka Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kumuunga mkono McDonald Mariga. Ruto pia amedai kuwa hadi sasa hamna mgombea yoyote wa urais aliyeteuliwa na chama cha Jubilee.
Aliyekuwa seneta wa Kakamega Boni Khalwale alianza kwa kuelezea kwa nini alihama chama cha Ford Kenya, akidai alifanya hivyo kwa kuwa viongozi wa Magharibi hawawezi kuibuka washindi katika uchaguzi ujao bila ya kuungana na jamii nyingine.
I have decided to make the first step, namely create friendship with strong leadership from other regions, other counties and other communities, so that we create critical mass where they will be in government and we shall also be in government.
Khalwale amemtaka kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi kuweka kando ubabe wake wa kisiasa na kukubali kufanya kazi na naibu rais William Ruto.
There is no shortcut. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, in his own wisdom, he's going to navigate around the path that I have created.
Lakini Mudavadi alisisitiza kuwa atakuwa katika kinyang'anyiro cha urais cha mwaka 2022.
We make funerals venues of political tension, venues of political battles. And you ask yourself, after you have left, what was all the fury and the noise about? I will be there. God willing, 2022, I'm in the field. And there are no two ways about it.
Naibu wa Rais William Ruto amewaomba Mudavadi na Wetangula kuacha wagombea wao Kibra na kuunga mkono McDonald Mariga, huku akipuuzilia mbali kuwa yeye ni mgombea wa urais wa chama cha Jubilee.
Nimekuwa nikiwasikiza kwa makini wakisema tunataka umoja wa jamii ya Mulembe. Ameuliza, jameni, tuungane ili tupitishe Mariga. Mtanisaidia kumwambia kwa magazeti imeandikwa ya kwamba hakuna direct ticket kwa mtu yeyote kwa Jubilee. Sisi wote tutakuja kwa wananchi tuulize nafasi yenu na tutaheshimu uamuzi wa wananchi.
Walizungumza katika maombi maalum ya mkewe seneta wa zamani wa Kakamega Boni Khalwale atakayezikwa Jumamosi. Jamii ya Magharibi imeendelea kusutwa kwa nini imeshindwa kuzungumza kwa lugha moja ya kisiasa, ikiomba kufanya hivyo upesi ili kuibuka kidedea mwaka 2022. Willy Lusige, KTN News, Malinya.